Naam, tuelekee Isiolo ambapo viongozi wa kidini kaunti hiyo wamesifiwa kwa kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa jamii zinazoishi katika kaunti hizo zimedumisha amani. Wakizungumza baada ya kongamano la viongozi wa kidini ambalo limekuwa likiendelea kwa siku mbili, viongozi hao wamesema uhusiano baina yao umechangia hali ya amani eneo hilo ambalo awali lilikuwa linakabiliwa na uhasama wa kidini.
Insights in the tasks of priesthood. Walete kwa sababu
Kongamano kama hilo pia limeandaliwa katika mataifa mengine 20 na mawakili na 22 kumradhi, kwa madhumuni ya kueneza utangamano baina ya waumini wa Kikristo na Kiislamu.
women have the capacity for both violence and peace, na tumesema ndio. From this context, tunataka kujiuliza religion, atatuambia kwa Biblia kulikuwa na mambo ya security, what were the issues in the Bible? So we will keep on picking some of the expectations.
Kenyans are either Muslim, Christians.
That religion is heavily implicated in conflict. And so we try, even if there's conflict or there's no conflict, there are different contexts in different countries. But when we use religious leaders, for example, Christians and Muslims together, our understanding is that they can be able to come together to either resolve a conflict that is already there.
Tunahitaji synergy na support ya washikadau kama Procomura ili tukaweze kuwasaidia watu wetu. Na hivi leo kwa neema ya Mungu Procomura wanaweza kupata nafasi ya kuja kutufundisha mambo ya kuzuia mizozo na
Madhumuni ya dini yote ni kupendana na kuishi kwa amani na kufanya mambo yetu kwa njia taratibu. Kwa hivyo huu ushirikiano umezaa matunda ya muda mrefu, kwa sababu kuna kuaminiana kwanza kati ya waumini wa dini mbalimbali. Ya pili, dini zote inatuelekeza kama binadamu kwa kufanya matendo mema, na matendo mema inazaa umoja.
Nayo serikali italazimika kukopa shilingi bilioni